Yatakayotekelezwa kwa miaka 5 ijayo, wakipata ridhaa ya wananchi. Wakulima kahawa kupeta, sekta ya afya usipime. Lakini pia kuna habari hapa katika gazeti la Majira, naandika meli ya MV Mwanza ya wasili Bukoba, wananchi wapongeza. Majaliwa kuzindua maonesho ya teknolojia ya madini huko Geita. Lakini kuna habari hapa pia katika gazeti hili nasema ACT Wazalendo wazindua ilani bila mgombea urais. Lissu ataja mashahidi wake 15, kesi kuendelea Oktoba 6. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Hilo ndio gazeti huru la kila siku likiandika habari hiyo. Lakini TANAPA yamuonesha Jenerali Waitara faru mwenye jina lake. Tulizungumza hapa jana, ilikuwa ni siku ya kuhifadhi faru.
Faru ya.
Kwa hiyo Tanzania National Park imemuonyesha Jenerali Waitara faru mwenye jina lake. Kwa hiyo kuna faru mwenye jina la Waitara. Sawa. Lakini Wanasumve, okay, habari nimeisoma. Lakini kubwa ni meli ya MV Mwanza ya wasili Bukoba, wananchi wapongeza.
Sawa sawa. Na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, ambayo limeanza kwa habari kubwa ambayo imeandika Samia ahidi miradi mikubwa Ruvuma, ni katika sekta ya maji, elimu, afya, umeme, kilimo, viwanda na miundombinu. Pia kuanzisha kongani za viwanda vya madini ili kuongeza thamani baada ya kusafirisha nje ya nchi, na ni marufuku ya wananchi. Na ni mafuriko ya wananchi. Aja na mkakati wa kuinua kusini, na Dr. Migiro atoa ahadi maridhawa kwa Samia. Na habari nyingine imeandika TANAPA ya gharamia mradi kituo cha polisi kijiji cha Kalalani, lakini pia Majaliwa kuzindua maonyesho teknolojia ya madini Geita. Na msikilizaji, tutapata break, tukirejea hapa tutaendelea kuchana kurasa za magazeti, na nikwambie usiondoke pembeni ya radio kwako, na tayari ni saa 1 dakika 37.